صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. اللهم أخرجنا بالقرآن الكريم من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشر كله إلى أنواع الخير كله. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، واجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المطرودين، ولا من المغضوب عليهم، ولا من الضالين. اللهم لا تدع لنا في هذا الشهر الكريم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا يعسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا قهرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا شابا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأعن المجاهدين في كل مكان الذين يجاهدون في سبيلك لإعلاء كلمتك العليا. اللهم ارم الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. إخواني، إنني اليوم آخذ قسطا من الراحة عن سيرة الإمام مالك إمام دار الهجرة. Leo nitachukua breki ndogo tu kumuhusu Imam Malik ibn Anas, wa antaliqu bihadaratikum ila surati al-Maida. Namuacha Imamu Malik kwa muda mchache na kuchukueni pamoja nami kutembea katika bustani kuu la Qur'anul Karim. Tunafika tunakutana na sura min suwaril karima, Suratul Maida. Tunaonana na sura ya meza, sura ambayo anasema sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, laqad nazalat suratul Maidatu war-rasulu ala ar-rakb. Sura hii ilishuka juu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa juu ya ngamia. Nazalat warasulu ala ar-rakb ay ala dabba. Ilishuka sura hii akiwa juu ya kipando chake Rasulullah. Falam tastati' ad-dabbatu an tahmila Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fanazala anha. Kwa uzito wa Qur'ani kipando kile kikashindwa kumbeba Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Mtume akashuka. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tunakuteremshia wewe Muhammad kauli nzito nzito kwa utukufu na ukubwa na hukumu zake zinakwenda kama maji yanayomiminika kutoka katika qimamul jibal. Sura gani? Suratul Maida. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'aira Allahi wala ash-shahra al-haram wala ash-shahra al-haram wala al-hadya wala al-qala'ida wala amina al-bayta al-haram yabtaghuna fadlan min rabbihim wa idha halaltum fastadu wa la yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Suratul Maida hivi ndivyo inavyoeleza katika aya ambazo nitazisoma leo na ndio itakuwa qalbu darsi al-yawm. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahr al-haram wala al-hajj wala al-qala'id wala amina al-bayt al-haram. Enyi mlioamini, nidaa hii inaposomwa na nidaa hii inapoletwa, kila Muislamu lazima afungue masikio yake. Wayajibu an yaftah udhunai alqalb qabla udhunai aljawarih, na lazima ufungue masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile ya kawaida, kwa sababu moyo una masikio yakifunguka hakuna kitu kitatoka pale baada ya kusikia. Lakini masikio haya, laqad analtuka udhunan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samami. Ahmad Shauqi anasema nimekupa masikio yasiyosikia. Mtu anaweza kukupa masikio yote mawili, kaeka hasa sikio lake kwenye mdomo wako, unasema kwa makelele, lakini maadamu moyo una kufuli, litaingia huku litatoka na huku. Lakini unapofungua masikio ya moyo, masikio ya kawaida, huoni Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, hawa tulowaandalia moto hawa miongoni mwa majini na watu, wana vitu gani? Qulubun la yafqahuna biha, a'yunun la yubsiruna biha, adhanun la yasma'una biha. Wana nyoyo hawatambui kitu kwa nyoyo zao, hazifanyiwi kazi. Wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Wakati vitu vyote hivyo ni unsurun faala, vinafanya kazi. Moyo uko vizuri, macho yako mazuri, masikio ni masafi, ni mazuri, hayana ubaya wowote, lakini la yasmauna biha. Limadha? Katika nyoyo kuna kufuli. Na Mtume anasema innal quluba la tasda kama yasdau alhadid, na huo moyo pia una tabia ya kukamata kutu kama vile chuma kinavyokamata kutu. Qalu wama jilauha ya Rasul Allah, sasa chuma kikiingia kutu tunatia grisi na mafuta, moyo tuutie nini? Qala dhikrullahi wa tilawatul Quran.
Mtaje Mwenyezi Mungu, mkumbuke Mwenyezi Mungu, unasoma Qur'an, yalinu qalbuka, moyo utalainika tu. Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, utasema madha ya Rabb, niko mbele yako ya Rabb, amraka ya Rabb, aufu bil uqud, tekelezeni ahadi. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhilli saidi wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah. Kwa umuhimu wa mambo haya wanayoelezwa watu, Mwenyezi Mungu kafuatisha ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah. Ilikuwa aseme tu ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, mwisho inna Allaha yahkumu ma yurid, kisha aseme tu wala tuhillu sha'air Allahi wala ash-shahra al-harama wala al-hajj wala al-qala'id. Lakini anairudia tena ya ayyuhalladhina amanu, na kusisitiza juu ya jambo ni kuonesha umuhimu. Mwenyezi Mungu anataka kutuambia nini? La tuhillu sha'air Allahi, musihalalishe sha'airi za Mwenyezi Mungu. Hapa wanaambiwa watu wanaokwenda kule katika ardhi almuqaddasa kwa ajili ya ibada ya hija. Wala shahra alharama, kuna miezi mitakatifu ndani yake, musihalalishi. Hapa wanaambiwa na watu wote, musimwage damu ndani yake, musihalalishe vita ndani yake, kwani ni haramu kupigana katika miezi kama hiyo. Wala alqalaida, wala musiwahalalishe wale wanyama ambao wanapelekwa kwa ajili ya ibada. Muqallad, wamekuwa wana alama katika hivi na hivi kwa ajili wanaonesha hawa ni wanyama kwa kazi fulani. Wala alhadi wala alqalaid wala min albait alharam, na wale ambao wanakwenda kumiminika na kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Makka, wapeni amani, msiwafanyie uadui kama walivyokuwa wakifanyiwa katika ujahilia. Njia zilikuwa zote ni hatari, kuna maqati'u tariqi njiani, na ndio maana mmoja katika watu siku hiyo, watu wema, anapita Asma'i, anahifadhisha watoto Qur'ani. Huyu akifika njiani anakumbana na maharamia hawa, wakamkamata, wanamwambia haya, hati ma indak, kila ulichokuwa nacho toa. Asma'i anawatolea kila kitu, anawapa. Anauliza, mbona kidogo pesa hizi ulizokuwa nazo? Madha taamal, kazi yako nini wewe? Fayaqulu uhafidhu abnaa almuslimina kitab Allah, mie kazi yangu kusomesha Qur'ani watoto wa Kiislamu. Haramia anamuuliza, kumbe ni mwalimu wewe? Asmini ayatan min kitabillah, hebu nisomee aya katika kitabu cha Mungu. Haramia mwizi huyo anataka kusomewa aya katika kitabu cha Mungu. Na wezi wengine hujifanya wana huruma, baada ya kuivamia nyumba wakaiba kila kitu, baadaye eti wakamgawia mwenye nyumba senti kidogo, akamwambia hizi utatumia na mtoto kesho chai angalau. Asma'i akamsomea wa fi samai rizqukum, mbinguni riziki zenu zimehifadhiwa na zinakuja na zinaletwa na muwakil aloziwakilisha zifike riziki hizo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana kwamba anamwambia kwa nini unapiga mguu mosi mguu pili kwenda kuwadhulumu watu wakati riziki yako imedhaminiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li alayka faridatun walaka alayya rizqun, we mwanadamu ni juu yako kuniabudu tu mimi, na mimi ni juu yangu kukupa riziki wewe. Lakini ukiniadaa ujue unaiadaa nafsi yako, na ukiwa huko tayari wewe kukuwa ni mwenye kuabudu, mimi nitakuwa tayari kukupa riziki japo bado unaniasi. Wa fi samai rizqukum, riziki yenu iko huko. Yule bwana akaona, Allahu ta'ala dhamina rizqi wa ana aqtulu nnasa wa asriq. Kumbe Mungu keshaidhamini riziki yangu na mimi huku naiba nikiua watu. Ashhadu annani atubu ilaihi. Kuanzia sasa basi chukua pesa zako. Kamwachia pesa zake, akaondoka kenda zake Maka Asma'i kufanya ibada. Akifika kule anasikia sauti ya mtu inamlingania Mwenyezi Mungu, ya Rab, abduka alfaqiru bibabik, mja wako fukara yuko mlangoni kwako. Hal qabilta taubata fayuhanniu nafsahu, je, umeikubali toba yake ili aipe hongera nafsi yake? Au radatta, au umeirudisha tauba yake? Fauazi nafsi, ili nijipe taazia, nijipe taazia nafsi yangu kwa kutokubaliwa. Lipi kati ya haya mawili? Asma'i aliposogea mbele akamuuliza, man anta ya Abdallah? Akamwambia, ana qati'u tariq alladhi taba wa rajaa an dhanbihi, mimi ndo yule nilokusimamisha kule katika njia nikakuibia, lakini nikarudi nyuma kwa kauli yako. Umefika na wewe huku, asmi'ni ayatan ukhra, hebu nipe aya nyingine. Akamwambia aya nyingine, naapa kwa Mola wa mbingu, mbele ya aya hizo tu, naapa fa wa rabbi sama, naapa kwa Mola wa mbingu, innahu la haq, huo ni ukweli, ni ukweli kabisa. Qati tariki akaanguka akasema, man alladhi aghdaba aljalila hatta ja'alahu yuqsim, ni mtu yupi huyo alomkasirisha Mungu mpaka Mungu anaapa, anatoa viapo? Nani asiokuwa na adabu huyo kamkasirisha Mungu mpaka anaapa? Mapenzi yamejaa, anampenda Mungu sasa kuliko kila kitu. Walikuwepo maqati tariq. Mwingine amemkamata Abdullah, anamwambia leo nimekukamata, lakini lastu fi hajatin ila malik wa innani fi hajatin alyawma ila damik. Leo nimekukamata lakini sina haja ya pesa, haja yangu mie nina kiu na damu yako, nataka kukuua tu, siku nyingi sijaua mtu. Kuna watu mutaatishuna ala dimaa, wana kiu ya kumwaga damu. I use a gun more than a pen, wanajisifu wenyewe. Gun ninavyoitumia sio vile ninavyotumia kalamu. Anajisifu kwa maovu. Alyawma saaktuluk, leo nikuue tu, niambie unataka nini sasa. Aarmika bisahmin au at'anaka bisikin au adribaka bisaif. Omba mwenyewe silaha tatu hizi. Hapa kuna kisu, hapa kuna mshale, hapa kuna upanga. Je, nikurembee kwa mshale au nikuchome kisu au nikupige upanga? Unataka kuua wa design gani? Jamwema akaambia, amma waqad azamta ala qatli faqtulni biayihim shit, maadamu nia yako ni kuniua, niue na silaha unayotaka. Kama utaniua kwa upanga, hewallah, kama kwa kisu na mshale, unavyotaka wewe. Walakin liya alaika talabun, na kuomba ombi moja tu, naomba uniruhusu. Akamwambia utlub, omba. Akaambia khallini usalli lillahi rak'ataini qabla an amut, niache kwanza nimsalimie Mungu kwa rakaa mbili kabla sijaenda kukutana naye. Akaambia haya, swali rakaa mbili tu, unadhani hizo ndo zitakushufaia na upanga wangu huu? Swali. Akasali rakaa mbili, mja mwema yuko katika sujud, akamwomba Mungu, anamwambia Rabbi ya wadud ya wadud, ewe Wadud mwenye kuwapenda waja wake mapenzi makubwa, ya mughith aghithni, ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Msaada huu ni telegram naituma kwako ya Rabbi, nipe msaada, nipe msaada, nipe msaada, nataka kuuawa mimi bila ya dhambi lolote. Akitoa salamu, anamuona mtu kapanda farasi anakuja kwa upanga, Anamkimbiza haramia nyuma yake, anamwangusha, anamkata shingo yake. Wayanju abdun min ibadillah, mja mwema anaokoka, anakwenda na safari zake, vitoto vinamsubiri, vinafurahi baba kurudi salama. Hawa wanaopita kwenda katika Masjidul Haram, wapeni peace, ni wageni wa Mungu hawa, dhuyufu Rahman wala amin. Hawa ni watu ambao watu wamekusudia hija, wapeni amani. Zamani walikuwa hawawapewi amani yani makafiri kabla ya Uislamu ilikuwepo vile vile kukusudia kwenda hija hii. Mwenyezi Mungu akaibakisha, lakini kwa njia maalum ambayo Uislamu umeiona ni safi. Kwa hiyo Islamu haruhusiwi kuwa kama zamani, wakati watu wanapofika njia hizi wanafanyiana hujumu na hivi na hivi. Yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, watu hao wanatafuta fadla za Mola wao na radhi nyingi. Wa idha halaltum fastadu, na msifanye ubaya wa kuchuma, msifanye ubaya wa kuwinja wala wa kusaka wanyama, lakini mtakapohalalika, tahallul inaitwa, kuna tahallulul awwal wa tahallulu thani. Mnapoingia katika tahallul fastadu, sakeni kila kitu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu, wala isipite sasa chuki katika nyoyo zenu kwa wale watu ambao wamekuzuieni na msikiti mtukufu kabla ya hapo. Zamani Waislamu walizuiwa na makafiri hawa, lakini Uislamu sasa umeshakuja, umeshapata isa, isirudi tena mkataka kuwafanyia uadui. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni kwa mambo mema na ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika maovu na uadui. Mwisho, inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Aya hii nimeisoma kwa nini Waislamu? Lengo langu sio kuzungumzia ibada ya hija wala kuzungumzia mash'ar al-haram au hadia au qalaid au amin al-bait al-haram. Lengo langu ni aya ndogo ilo katikati yake, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na uchamungu. Mambo mawili tu, musisaidiane katika madhambi na uadui. Wewe kijana Muislamu, anapokuja kijana mwenzako akakuomba nisaidie bwana, leo kaja Monica kutoka Dar, lakini sina pa kumweka na mie nina uchu, sasa nifanyie mpango bwana. Wewe unayo nyumba nzuri, unayo gari nzuri, mimi nilipomuona kule bwana, sikuchanganya bwana, nilisema kila kitu na kiwe, kama kufa tutakufa sote, hakuna atakayefufuka. Akaja akakucheka kwamba umekufa kwa ukimwi au vipi. Bwana, naomba msaada wako, mie sina gari bwana, nipe gari yako, nataka kutesa naye yule mtoto, si unajua tena mshikaji. Au nipe Vespa yako bwana, leo mimi nataka kwenda huko Kiwengwa na nyumba bwana, ufunguo zake zote niachie mimi. Na wewe ukajibu ahlan wa sahlan, usijali bwana, sie tuko hapa kusaidiana tu, sie tumeambiwa tusaidiane bwana. Wewe mshikaji wangu bwana, wewe una wasiwasi gani? Hamna noma wala nini. Akamwekea ufunguo mbele ya mikono yake, akamchukua wa kumchukua yule, akaingia naye ndani ya nyumba yake, wakafanya machafu pamoja, wakakesha kucha, wakaamka, akatumia Vespa yake au gari yake. Alhasil, akampa msaada mkubwa mpaka siku ya yule bibi kuondoka, anakwenda anampa mkono wa hongera, bwana hongera sana, mimi ningekuwa na washikaji kama nyie. Hii ndo raha yenyewe ya kuwa na watu kama nyie. Na wewe ukahisi kwamba umefanya vya kufanya, unaona kwamba ni jambo zuri kabisa. Vijana mnaofanya mambo kama haya, ujue kwamba yule madhambi aloyafanya Na wewe una fungu kama ilivyokuwa na mafungu yeye. Umesaidia katika ubaya, una fungu. Na fungu hilo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katuambia, man daa ila huda, yeyote mwenye kuwaita watu katika uongofu, watu wakakubali, fa'atanaqul huda, ukubali wao wakauchukua uongofu wakautumia ndo life yao, falahu ajruhu, basi yule alowaonesha watu kitu kizuri ana ujira mkubwa. Wa ajru man amila bihi, na wale waloukamata vile vile uongofu ule nao vile vile itakuwa sawabu, kwa sababu wao wamekamata uongofu, na atakuwa na malipo kwa sababu yao, bila wao kupunguziwa uongofu wake wa lile jambo, na kwa sababu ya wale watu thawabu zao vile vile anapata, na wale watu wanabakia na thawabu zao vile vile, min ghairi an yanqus min ajrihim shay, bila kupungua kitu. Na vile vile mwenye kulingania watu katika upotevu, katika dhambi, katika madhambi na ushirikina, akawawekea watu asas, ndio man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama. Yeyote mwenye kuanzisha mwendo mwema, mwendo mzuri, tabia nzuri, watu wakaiga, basi ana ujira wake na ujira wa wale watakaoiga mfano ule. Na mwenye kuanzisha mwendo mbaya vile vile. Sasa we mtu akija kuambia bwana, sina room ya kumweka fulan bin fulan, mpe, uone mwisho wake utakuwaje. Mie sina chombo cha kumpakia, we unatoa chombo chako, ujue maasi anayoyafanya na unavyomsaidia, kwa kuwa wewe ndo umemuonesha na umempa njia na umempa nguvu na msaada. Addalu ala khairin kafailihi, mwenye kujulisha kheri ni kama aloifanya na yeye, na shari inarudi vile vile. Kwa hiyo wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mazuri na uchamungu. Msaidie mtu katika uchamungu. Unaona hili jambo zuri, toa msaada. Hili jambo educational kabisa, toa msaada. Hili jambo litawafikia Waislamu wapate faida, toa nguvu zako pale. Hili jambo ni jambo la jilun ba'da jil, toa nguvu zako pale. Wala taawanu ala alithmi waludwan, sio madhambi, sio kusaidiana juu ya madhambi na chuki. Leo tunasaidiana juu ya chuki kuzieneza. Leo tunasaidiana vipi tuyafanye madhambi. Hayatoshi tulokuwa nayo, bado tunasaidiana na unaomba msaada kutoka kwa kusaidia juu ya madhambi. Sikiliza natija ya watu waliosaidiana kuhusu madhambi. Mwenyezi Mungu alimpeleka nabiyun min anbiyaihi ismuhu Salih, akamwambia waambie kaumi zako, ani'budu Allaha wattaquhu wa ati'un, muabuduni Mungu mmoja tu, munitii na musini asi. Akaja Saleh akaomba, akaomba tena, akalingania, akalingania tena, lakini ad-da'wata lam tajid adhanan saghiyatan wala quluban wa'iya. Dawa haikupata masikio masikivu wala nyoyo bora, haikupata tena. Wakamwambia Saleh, naona umekuwa unatuandama kila kukicha, wewe mtume, wewe mtume, wewe hivi. Ya Saleh, fatina biayatin, hebu tuletee dalili kama wewe mtume kweli, in kunta minas sadiqin, kama kweli mkweli mtume, tuletee dalili kwamba wewe ni mtume. Qala hadhihi naqa naqatun laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum. Saleh akawauliza mnataka nini? Wakasema tunataka miujiza na tunataka alama za kuonesha kwamba wewe mtume, tena alama hizo tuzitaje sisi wenyewe, tukuambie tunataka hiki na ukilete hicho ndo tutakuamini. Utlubu, semeni mnataka nini? Nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa ashra, tunataka katika jabali hili atoke ngamia, ngamia mkubwa mno, Mwingine akarukia maneno, watajibu an takuna dhahma, ngamia huyo awe maumbile yake sio ya kawaida. Mwingine akarukia wa an takuna hamra, awe mwekundu, rangi nyekundu ndo tunayoitaka kwa ngamia huyo. Mwingine akarukia akasema wa an takuna hamila fi shahriha al-ashir, ngamia awe hamil, awe kabeba mimba katika mwezi wake wa 10. Tena kwa miezi wanahitaji kwa idadi, iwe mimba ya miezi wa 10, sio mimba tu, wa mwezi wa 10. Maana mwezi wa 10 huyo tayari yuko katika makhadh, ngamia sasa hivi atajifungua. Kama utatuletea ngamia huyo. Mwingine sema na ngamia huyo yajibu an tashraba min bi'rin fil yawmi kulli, awe anaweza kunywa maji katika kisima siku nzima na kunywa yeye. Saleh akasema haya, ya Rabbi, tuletee dalili waniamini kwamba mimi mtume. Kaomba Saleh, fa idha bijabali yatazalzal wa takhruju minhu naqatun ashra. Muda mchache tu jabali likapasuka, akatoka ngamia, ngamia mkubwa, lam yashhad at-tarikhu laha mathilan, history haijawahi kueleza juu ya ngamia kama huyo. Akatoka ngamia akaja mbele ya Nabii Saleh na kaumi zake. Hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, huyu ndo ngamia mlomtaka. Je, rangi yake rangi gani? Akasema hamra'ul lawn. Je, ni ana mimba? Hana mimba? Hana mimba. Anayo. Miezi yake mnaonaje? Wataalamu wale wa mifugo wakasema huyu ni ashra, mimba hii na miezi 10. Akauliza sasa, haya njoni nikupelekeni katika kisima muone anavyokunywa maji. Maji ya mji mzima anakunywa yeye, kisha kunywa. Sasa sikilizeni, laha shirbun walakum shirbu yaumin maalum, huyu ana kinywaji chake na nyie mtakunywa siku yenu maalum. Siku ya ngamia msije mkaingia katika kisima mkanywa maji, na siku yenu yeye hatokuja, na nyie tastafiduna min albaniha, mtapata faida ya maziwa yake. Mtakama maziwa mtakunywa maziwa. Allabanu alladhi yakfi alqaryata kullaha, ngamia ambaye kijiji chote kinakunywa ngamia maziwa yake. Aya, kisha akawaambia, lakini tahadharini, hapa kuna notice kali mno. Wala tamassuha bisuin fayakhudhakum adhabu yawmin adhim, msije mkamkamata kwa uovu wowote, isije ikakupateni balaa kubwa. Na mtakapoona kwamba kuna njia watu wanaanza kumfuata ngamia huyu kwa uovu, bora mkamatane mikono nyie kwa nyie, sije ikawa balaa kubwa, kwa kuwa nyote mko katika jahazi moja. Akisema mmoja wao alokuwa chini, jamani, tuleteni maji huko juu, nyie watu wa juu waoneni huruma, muwape maji kule chini. Mkisema hatukupeni maji, wale wa chini watasema basi tunatoboa jahazi tuteke maji ya bahari. Wakishalitoboa jahazi, mmekwisha nyie na wamekwisha wao. Naqat Allah kadhabat Thamud bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqata Allahi wa suqiyaha, mwacheni ngamia wa Mungu na kinywaji chake huyo, msimkamate kwa uovu wowote. Ikawa ngamia anakuja siku moja anakunywa maji, siku ya pili anawaachia, wanakuja wao wanateka maji, wanachukua na akiba, wanakwenda zao. Wameishi hivyo kwa muda. Baada ya muda wakakaa wakashauriana, jamani, mnaonaje kuhusu ngamia wa Saleh, ameleta faida gani kwetu? Imani bado hawajaamini, wanatafuta njia ya kutatua tatizo wanaloliona limeletwa na ngamia, bali kaleta faida. Hakuna kununua maziwa, maziwa yote yanatoka kwa ngamia. Lakini wakakaa wakasemezana, jamaa, ngamia wetu siku hizi wakiliona jigamia la Saleh nakuja wanakimbiana wote, wanaogopa, nahisi huyu si mwenzetu, kiumbe gani huyu?
Sasa vinakuwa vingamia vyetu vinakimbizana huku na kule, na maji tungoje mpaka kesho. Kwa nini? Anakuja eti tumsubiri mnyama na kunywa maji, si tumwachie, si tusubiri kesho? Hapana, naelekea tukimchinja yule tutapata ngamia, tutapata nyama kijiji kizima. Wakakaa wakashauriana, mwisho wakaamua wamuue ngamia wa Saleh. Wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Na katika mji huo kulikuwa na watu tisa wao, hiyo 7 9 battalion ilikuwa ni namba 9 hiyo. Watu tisa hao ni mushaghibin, wanaleta a lot of destruction katika mji, waharibifu mno. Kulikuwa kukiwa na jambo lolote wanaitwa hao, wanaambiwa hapa bwana, tunataka tufanye hivi. Basi wanaanza kibarua chao. Qalu taqasamu billahi lanubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahli wa inna lasadiqun. Wamakaru makran wamakarna makra fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum ajma'in. Wamekaa watu tisa hawa wanajadiliana kuhusu kumwondoa ngamia wa Saleh. Wakajitokeza watu wa kijiji kizima wakasema sanamnaukum. Angalia wanavyosaidiana, sanamnaukum, nyie mtakaojitolea kumuua ngamia wa Saleh, sisi tutakuwa ngao kwenu kwa yeyote atakayetaka kukutieni adhabu, tunakupeni msaada wa support, fanyeni mnachotaka kukifanya, sie tupo. Na hizi ni kauli ambazo mtu anaweza kumwambia mtu ni uovu, lakini anamwambia do whatever you want to do, chochote wewe fanya, tumie, nipo, si hali bwana, nipo mie. Akiwa na hakika kwamba kitu anachomwambia anamsapoti juu ya kitu kibaya na kitu kichafu na kiovu, lakini anamwambia fanya bwana, sio na wasiwasi wowote. Sanamnaukum, nitakupa sapoti ya kila ubaya, nitautenga usipatikane na jambo lolote. Watu wa kijiji wakawapa sapoti wale. Fataawanu ala al-ithm, wakasaidiana juu ya dhambi na kukufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waludwan, na wakasaidiana juu ya uadui wa kumfanyia Saleh na kumfanyia ngamia wa Saleh. Basi faaqaru naqata waatau an amri rabbihim waqalu ya Salihu itina bima ta'iduna in kunta min almursalin. Baada ya muda mchache tu akajitokeza mtu anaitwa Qudar. Qudari akawaambia wale tisatu rahtin, nyie nendeni katikati baina ya jabal na kisima, pale anapita ngamia. Alikuwa na kawaida akitoka kisimani akishakunywa maji anarudi katika zizi lake. Zizi lake ndo pale pale jabalini alipotoka. Kwa anatoka kisimani kunywa maji anarudi anatulia, na anaandamana na fasiluha, kile kitoto chake kingamia kidogo. Qudari anamwambia nyewe nendeni mpaka pale, akifika tu pale mzongeni, mwangusheni, kazi ya kuchinja niachieni mie. Akatoka Qudar akaingia, watu wakaingia katika barabara wakamsubiri ngamia wa Mungu. Alipotoka tu ngamia wa Mungu yule barabarani, wote walipomuona hawakusimama, wakaanza kukimbia. Ngamia huyu tumkamate, atatuua huyu. Wakakimbizana. Qudari akatokea akawacheka, akaona vipi bwana wadogo nyie, hebu niachieni mie kazi hiyo. Idh mbaatha ashqaha, alipochomoza ashqa nnasi ala wajhi al-ardi Qudar ibn Salim.
Katoka akamwambia, niachieni mimi, leteni kamba tu. Fataata faaqar, yeye alipofika akamkata miguu kwanza ile kumpunguza, akaanguka chini ngamia. Alipoanguka faahwa ila huluqumihi, kaangukia shingoni mwake akamchinja. Baada ya kumchinja akamchuna. Watu wa kijiji wote wakaitwa pale, wakaanza kugawiana nyama. Ngamia wanamla nyama sasa hivi. Wamemchinja, wamekaidi amri ya Saleh, wamesaidiana mpaka kula wanasaidiana. Walimmaliza kumchinja ngamia mkubwa tu, wakaambizana na kile kitoto chake vile vile, wakakiandama. Kitoto kikakimbia jabalini, kikakamatwa, kikachinjwa kwa usahali tu. Kama mamako tumemchinja, wewe ndo utatushinda. Kachinjwa. Baada ya muda mchache Saleh akapata habari. Anarudi Saleh katika kijiji, fa idha nnasu yuksimuna luhum, anaona watu wanagawiana robo robo, kilo kilo, wanapeana. Ngamia yuko wapi? Kesha kufa. Kawaambia, jamani, huyu la tamassuha bisu, msimkamate kwa ubaya, kumgusa kwa ubaya msimguse, adhabu kali itafika. Wale wamemchinja wakatoka kifua mbele, ya Salihu tina bima taiduna in kunta minal mursalin, kama wewe kweli mtume kutoka kwa Mungu, hiyo adhabu unaotuambia itakuja itakuja, hebu lete tuione. Wale fastajalu bil adhab. Saleh akamwambia hivyo, tamattau, kaeni fi diyarikum thalathata ayyam, kaeni katika majumba ninakupeni siku tatu tu. Dhalika wa'dun ghairu makdhub, hiyo ni ahadi inatoka kwa Mungu isokuwa na uongo ndani yake. Siku tatu tunakupeni. Baada ya siku tatu, siku ya kwanza fasfaru wujuhu, nyuso zikabadilika zikawa manjano, watu wote. Mtu akiamka asubuhi anamuona mwenzake yelo, anamcheka, vipi wewe umebadilika? Anaambia na wewe pia. Sufru alwujuh, na hizi ni alama za adhabu inakuja. Siku ya pili, watahawalat alwujuhu ila humr, nyuso zikawa nyekundu zote, watu wanakuwa wekundu. Siku ya tatu nyuso zikawa nyeusi. Siku ile ndo siku ya adhabu. Mwenyezi Mungu anasema walipohisi kwamba Saleh kawaapiza, wale tisatu rahtin, wale wakasema tumtafuteni Saleh tumuue yeye kabla ya sisi kufa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa kana fil madinati tisatu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun qalu taqasamu billahi lanubaytannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Waliambizana watu tisawa kwamba taqasamu billah, kila mmoja atoe kiapo chake kwamba yuko na sisi na hakuna mtu atatoa siri hii. Lanubayitannahu, tumshambulie usiku katika nyumba yake kama alivyoshambuliwa Mtume Muhammad wakati wa hijra. Tuingie katika nyumba yake wakati wa usiku. Lanubayitannahu huwa wa ahluhu, lanubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi. Tukishamuua tukimmaliza, wale walokuwa aulia wa Saleh tutawaambia ma shahidna mahlika ahlihi, wala hatukumuona Saleh, sijui kauliwa na nani. Wa inna lasadiqun, sie ni wa kweli, na wao wanajua kwamba sisi ni wa kweli. Wamakaru makran wamakarna makran wa hum la yashurun. Mwenyezi Mungu anasema wakaanza vitimbi, wakapanga mikakati ya kumuua Saleh, na sisi tukapanga mikakati ya kuondoa vitimbi vyao. Wao wanapanga vitimbi na Mungu anaviondoa. Wayamkurun wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Abu Jahal anawaambia jamani, idha tahaddathtum an Muhammadin falyakun sirra, Mkizungumza juu ya Muhammad iwe siri, lialla yasmaa ilahu Muhammadin hatta yukhbira Muhammad, asije Mungu wake Muhammad akatusikia, asije akamwambia, akisikia tu habari zisha penetrate zishafika kwa Muhammad. Kwa hiyo iwe kwa siri, hawajui. Mwenyezi Mungu anasema wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wa asirru, fanyeni siri maneno yenu, au ijharu bih, au iwe kwa jahara. Innahu alimun bidhati sudur, yeye Mwenyezi Mungu anajua kilichokuwa ndani ya moyo hakijatoka kwenye ulimi. Qabla an taqul, qabla an tatafawaha bikalima, qabla an yartahik an yataharaka lisanuk, kabla neno halijatoka moyoni, Mwenyezi Mungu ashajua mja wangu leo usiku ana nia ya kuja kuniomba kitu fulani, halijatoka, halijatoka. Latif alimun bidaqaiqil akhbar, anajua mambo ambayo ni sensitive sana, sisi hatuyajui. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, muumba wa kila kitu katika ulimwengu, muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa kila unachokiona kizuri katika ulimwengu. Yarji'u al-fakhru ila Allah, yote haya yanarudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Basi Mwenyezi Mungu anasema wa makarna makran wa hum la yash'urun. Mwisho ni fandhur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyah khawiyatan bima zalamu. Anasema tizama, fadammarnahum ajma'in fadumiru kulluhum jami'an. Mwenyezi Mungu anasema wote tukawadamirisha wote, hawakufika hata huko kwa Saleh. Dammarnahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiya. Angalia majumba yao, na walikuwa watu mutafanninin, walikuwa ni watu wanatengeza nyumba zilizokuwa first class kabisa wakati huo. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad, ndo hao Thamud ni qaumi Saleh, ndo wanaitwa Thamud. Ad ni qaumi Hud, wanaitwa Ad, watu mtume wao ni Hud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ambao walitoa misuli yao wakasema, man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kuliko sisi? We Saleh, we Hud unatuambia Mungu Mungu, nani ana nguvu kuliko sisi? Awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hawaoni kwamba Mungu alowaumba ndo ana nguvu kuliko wao? Sasa maguvu yao yalitosha nini? Fa arsalna ilaihim rihan sarsaran fi ayamin nahisat, maguvu yao yale tuliwaletea adhabu ya upepo. Pepo kali inakuja inamrufaisha mtu mpaka juu, inampeleka, inamkata kichwa, inamwangusha kwa chini. Amma Ad fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaiha sab'a layalin alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'an kaannahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara. Mwenyezi Mungu anauliza, unaona wamebakia? Kuna yoyote alobaki? Maguvu yao yako wapi? Inna ashaddu man ashaddu minna quwwa. Basi Mwenyezi Mungu anasema fandhur, tizama, kaifa kana aqibatu makrihim, mwisho wa vitimbi vyao ilikuwaje? Inna dammarnahum ajma'ina fatilka buyutuhum khawiya, miji yao hiyo khawiyatan bima zalamu. Na Mwenyezi Mungu mwisho anazungumza, anamaliza, anasema hakika katika haya la ayatan, kuna alama, kuna dalili liqaumin ya'lamun, kwa watu wapate kujifunza. Angalia ni wenzenu waliojifunza wakawa wameshirikiana katika ubaya, ubaya ule ukawa ni mkubwa kabisa. Inna fi dhalika la ayatan, kuna alama kwenu, alama mnajifunza. Leo we akija na Monica wake mpe room na nyumba yako inakuwa maarufu, na pengine umeshawapa message kwenye simu, short time hapa bwana, Majanan, free of charge. Unajiona wewe mtu mzuri kwa kuwa vijana unawapa wanachokitaka, unawapa gari, unawapa Vespa, unawapa nyumba, unawapa chakula. Ufuska mtupu wanaofanya. Ndugu yangu, rudi nyuma, saidia watu katika mambo mazuri na ucha Mungu. Haya mazuri na ucha Mungu ndo tuloambiwa sisi, ndo hayo tu. Mwenyezi Mungu asema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna kheri katika mambo mengi, maneno mengi tunayozungumza, isipokuwa mwenye kuamrisha mema au mazuri au kuamrisha watu watoe sadaka, wasaidiane. Kuamrisha mema ndio nguzo muhimu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Mwenyezi Mungu anatuambia wamelaaniwa Bani Israili waliopita katika enzi hizo, ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw, kwa sababu ya kuasi kwao, wa kanu ya'tadun, na uadui walikuwa wakiufanya. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawaambizani juu ya machafu wanaoyafanya kukatazana, bali wanasaidiana, wanasaidiana katika machafu. Lakini urafiki huu hauna mwisho mwema. Msaidie rafiki yako katika machafu, lakini mwisho wake nini? Yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani. Anasema siku hiyo mtu atauma vidole vyake. Ya abdu dhalimu, dhalimu huyu aliyofanya haya atauma vidole, baina yadai, ala yadai, na vidole hivyo anaviuma kwa ajili ya hasra na nadama. Aseme ya laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani, amenipoteza na dhikri ya Mwenyezi Mungu, baada idh jaani, baada ya kupata dhikri. Wa kana shaitan lilinsani khadhula. Atatamka mwenyewe aseme ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, bora nisingemchukua ndo rafiki yangu, bora rafiki yangu mkubwa angekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anajuta, anajuta. Urafiki huu Waislamu wa kusaidiana juu ya madhambi utakuja kujuta siku ya Kiyama. Wajaat sakratu lmauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid wanufikha fi ssuri dhalika yaumu lwaid wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid. Itakuja nafsi siku ya Kiyama ila saiqun wa shahid. Hapo Mwenyezi Mungu kataja mauti, wajaat sakratu lmauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi ssuri dhalika yaumul wa'id. Alimwambia hapo mbeleni kwamba laqad kunta fi ghaflatin an hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Haya yote ulikuwa kama unajifanya uyaoni, leo tumekufungua macho, unaona mbali. Utizame urafiki wa kusaidia watu kufanya zina nyumbani kwako. Haya, mlete rafiki yako. Waqala qarinuhu rabbana ma atghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Atamwambia rafiki yake, mimi sikumpoteza huyu, lakini mwenyewe alikuwa kishapotea.
Qala qarinuhu rabbana qala qarinuhu hadha ma ladayya atid alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid manna'in lilkhairi mu'tadin murib alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar faalqiyahu fil adhabi shadid. Aya za mwanzo, waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Hao ni makarini, ni marafiki au wale malaika waliokuwa kule wanazungumza maneno haya. Alqiya, tia motoni hao tu, fi jahannama kulla kafarin anid manna'in lilkhair, kazuia kheri, mu'tadin, kachupa mipaka, athim, kafanya madhambi. Alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar, kaja na Mungu mwingine, anatii hawa ya nafsi yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, araaita, umemuona man ittakhadha ilahahu hawa, alofanya hawa ya nafsi yake ndo Mungu wake, leo anakuja kulipwa. Qala qarinuhu rabbana, atasema yule qarini Ibilisi, sasa ndo shetani ambaye rafiki yake wa pili. Rabbana ma atghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id. Taambia hapo kwangu hakuna kabisa ruksa ya kufanya nini, takhasum. La takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Jahannam tauliza watu kama hawa ndo makazi yao wanakuja huko, je tuwalete au kumejaa tusiwalete? Jahannam nasema je, wapo wengine nyongeza, niletee ya Rab. Wanaletwa. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid wa uzlifat aljannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Man khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib. Hawa wamewekewa pepo, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Wataambiwa udkhulu bisalamin aminin, na hapa udkhulu bisalamin dhalika yaumul khulud, hiyo ni siku ya kuishi milele katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Wasaidie wenzako katika kheri, ukapata kheri kama hizi, kheri za kupata pepo na turbatuha. Ali ibn Abi Talib anasema la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufniha wa yufnina wa'mal lidari ghadin radwanu khazinuha aljaru Ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kila unachokihitajia huipati hiyo isipokuwa taawanu ala albirri wattaqwa, wasaidie watu katika wema na ucha Mungu. Usisaidie watu katika upuzi na dhambi, usisaidie watu katika maasi, usisaidie watu kumaasi Mwenyezi Mungu. Wanatoka wengine kina mama wanaweza kumwambia hata mtu mtoto wake, binti yake, kaja yule lile buzi lako unalolichuna kila siku liko nyumbani, twende haraka, mwambie kuna shida kidogo, mama ananiita. Anampeleka mtoto wake aloolewa katika ndoa ya halal, anampelekea mwanamme, kisha anamwambia mumeo akikuuliza, mwambie mama kidogo kulikuwa na matatizo, kaniita hivi na hivi. Usikubali siku hizi mtu akai na mume mmoja. Huu ulimwengu mwingine huu, mwingine akishughulikia kichwa, mwingine ashughulikie miguu, mwingine akikupeleka salon, maana yake mwingine akupeleke shopping, akununulie high heel, akununulie kaabul ali, akununulie mini jeep, alhasil anampa zile njia zile za kuwa mkaidi na hawara.
Anamharibu, anasaidia katika njia za maasi na madhambi, na pengine akasaidia. Utaona mama, utafikiri mtu na heshima zake, kumbe yeye kazi yake kuwatafutia wanaume watoto wa kike kuwapelekea tu, na mara nyingine anawatafutia wanaume wenzake. Mwanamume anamwambia, bwana, leo nataka sijui wanawaita majina gani hayo hayo wanaoyaitana huko. Anamuita, anamtafutia, anamletea, anaspendi naye mwenyewe, anasema anaspendi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa. Amr ibn al-As siku ya kufa kwake, mtoto wake Abdullah ibn Amr anamwambia, ya abati laqad kunta tatamanna an yauda man yamutu min akhirah wa yukhbiruka kaifa kana alamu lmaut. Siku zote babangu ulikuwa unataka kuwa mtu alokufa arudi ulimwenguni akueleze sakratil mauti iko vipi. Sasa leo baba yangu nakuona uko katika sakratil maut, halla akhbartani, hebu nieleze sakratil mauti unaihisi vipi? Fayaqulu ya Abdallah, anambia Abdallah, sikiliza, innani ash'uru kaanna samawati sab'a tabaqat ala ra'si, hivi ninavyozungumza nawe ninadhani kwamba mbingu saba zote zimeangukia kichwa changu hiki. Wa kaannani atanafasu min thuqbi al-ibra, na utadhani ninatoa pumzi kupitia tundu ya sindano, pumzi nazitafuta sizioni. Inatosha, usinieleze kitu. Yo sakratul mauti bilhaq laqad kunta fi ghaflatin, ulikuwa katika ghafla na haya yote, leo tunakuwekea wazi. Waislamu, taawanu ala albirri wattaqwa, usiwe na tabia ya kumsaidia mtu katika madhambi. Atakuambia siku ya Kiyama, ya Rab, nisingefika hapa lakini isipokuwa kwa msaada wa fulani bin fulani. Haya yote nimeyafanya, lakini siko peke yangu. Kama yeye sikunisaidia akanipa facility na tools zote za kufanya, nisingeyafanya. Msaidie mtu mazuri ili asimamishwe siku ya Kiyama. Yeye kama anakwenda peponi, mtu fulani alomsaidia anaona yuko katika safu za watu wa motoni, aambie ya Rab, idhan li, nipe idhni ya kumwombea mtu fulani, na Mungu atatoa. Atawaambia fuqara na masakin, unzuru, tizameni nani alokuwa anatoa msaada kwenu nyie. Labda mtu kafanya madhambi, lakini ndani yake kuna mathawabu mengine, lakini uzito kidogo umemili upande mwingine. Basi rehma ya Mungu ndo wanayoisubiri, na sababu nyingi zitatokea. Mwenyezi Mungu labda atakusaidia kwa kumsaidia mtu mwingine, yeye anakwenda huku akakuombea shafaa ambayo mwenyewe Mungu ndo atatoa idhni. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Mungu akitoa idhni utakwenda katika sehemu takatifu, sehemu njema. Ndugu Waislamu, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Tuwasaidie wenzetu katika mazuri na katika takwa, tusiwasaidie watu katika machafu na maovu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-salata was-siyama wal-qiyam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.